Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu wapenzi Waislamu mnaonisikiza vizuri, kuhusiana na yale matamshi ambayo Harmonize aliweza kuyatamka kwa ajili ya kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumdhalilisha, huenda hata na nguruwe ikawa ni bora kumuliko yeye, kwa sababu huyo tayari ashakafilika, hawezi akatosheka na hawezi akatosheka kumwasi Mwenyezi Mungu na kumfananisha na miungu za Lucifer kwa ajili ya miziki. Haoni kuwa ya kwamba ni haramu kupiga muziki na kumkosea Mwenyezi Mungu, hadi paka anaongezea kumdhalilisha Mwenyezi Mungu kupitia katika ndimi. Wametoka katika vitendo sasa hadi paka wanamdhalilisha Mwenyezi Mungu kwa ndimi na kutamka kwa uwazi hadharani mbele za watu kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu huenda akawa mwanamke. Hatukatai katika Biblia ama katika maandiko, yule aliyekuwa anaenda kinyume ama kufanya vitu kinyume, kwa sababu haya matusi yajaanza kutokea kwa Harmonize, la bali yametokana na Paulo mwenyewe ama katika maandiko katika Biblia, Marko, Isaya, vitabu hizo zote zimezungumzia. Isaya 54, soma hiyo kusoma ukiendelea mbele. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu amekuwa ni mume wao, naye pia bado vile vile sijui ni Marko ukienda vile vile tena pia vile vile inazungumzia kwa ya kwamba Mwenyezi Mungu kama aliwafanya mke, yani Mwenyezi Mungu ni mume wako, ina maana basi wewe amekugeuza kuwa kama mke wake. So unakuta yale matamshi yaliyoko katika maandiko ya kibibilia ni matamshi ambayo ya wale watu walikuwa wanamkufuru Mwenyezi Mungu sawa sawa na mfano wa Harmonize. Kwa hivyo ni kitu ambacho anakaanga chini, hata kama amefikiria yule ni yule ameshakafilika na Mwenyezi Mungu ameshapiga katika muhuri katika nafsi yake, ashapiga muhuri wa ukafili na kukafilika. Astaghfirullah, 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 kwa yale yote anayoyatamka, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu mwenyewe akabadilishe nafsi yake na muongoze, kwa sababu huenda kukatokea kizazi bora kumuliko hata yeye mwenyewe. Hivyo tu ndio tunaweza tukamuombea, ama hivyo tu ndio Mwenyezi Mungu anaweza akamsamehea, na kesho hii huenda akabadilika akawa maamuma. Kwa hivyo si ati wako hana elimu, elimu wengine wamesoma wako nazo, lakini zile njia ambazo walizojiunga nazo kujiweka katika Lucifer, kujiingiza katika Lucifer ama kujiingiza katika Illuminati, ili miziki zao ziweze kuvuma kila nchi, ziweze kuvuma nchi dunia mzima. Lucifer ana undugu na Mwenyezi Mungu, mbali yeye urafiki yake ni kupoteza watu na kuzamisha watu. Na Lucifer anatafutanga wale wenye matamanio sasa, kama kina Diamond ama kina Harmonize, wale waimbaji, kwa maana muziki ni njia moja ama ni alama moja ya sheitani, ni njia moja ya kujihusisha na alama za sheitani. Ndipo unaposoma maandiko katika Qur'ani takatifu imetukataza muziki ni haramu na muepukaneni na muziki, na kwa maana muziki ni kazi ya sheitani. Na kila mmoja anayeimba ama ukitazama wale wanaoimba, lazima wanaimba na wanafika mwisho, kama wimbo zao hazivumi, hawatambuliki, inabidi wajiunge na vyama za muziki, wajiunge na vyama za Lucifer ili miziki yao dunia mzima iweze kusikika. Na ukitazama vijana wengi, wengi wao wenye matamanio wanajiingiza katika muziki kuimba.
Karibu wote wamejiunga na vyama za kisheitani, na vyama hizo sijui ukisikia sijui Bongo Flava, sijui Bongo Hoti, hizo zote ni wimbo za kisheitani, inakubambia na sheitani kazi yake ni kukubambia kilicho kibaya na kukifanya kuwa kema ama kuwa kizuri na kusikika kila kona. Saizi utakuta mtoto wa miaka 2, 3, wimbo za waimbaji kama Diamond, Harmonize wanazijua vizuri na wanazitambua, lakini mtoto wa miaka 10 utakuta hata ukiuliza mtoto suhaba peke yake ama kumuuliza aya peke yake ama nyukta moja tu kwa Qur'ani hajui chochote, akisema kuwa ya kwamba babangu hajanifundisha ama wazazi wangu wajanifundisha. Lakini zile wimbo wanazosikiza ukimuuliza baba yako ndiye anakufundisha uimbe ama mamako ndiye anakufundisha, anakwambia hapana, niliisikilia kwa redio. Kwa nini? Mbona usisikize hizo? Mbona usisikize aya za Mwenyezi Mungu uweze kupata manufaa hapa duniani na siku ya Kiyama? Bali unakuta watoto wameharibika kupitia hiyo njia. Watoto wa kisasa, mtoto anaanza kujua wimbo, anatambua wimbo akiwa hata sijui kwa tumbo ya mamake, kwa sababu utakuta pia hata wale wale wazazi vile vile, mzazi amebeba ujauzito, unamkuta ako kwa kilabu na amebeba ujauzito, utakuta ameenda kwa disco. Unakuta sasa vitu kama hizo, mtoto hata wimbo inamshikia kutoka tumboni mwa mzazi wake. Ni vyema tuweze kuelimisha watoto wetu wawache kuhusikana na wimbo, kwa sababu unapohusikana na wimbo, kwa hakika mawimbo, muziki ni haramu, na hapo ndipo itakuletea kama wewe mwanadamu uweze kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa maana zile pesa uendo umeweka ndani ya hiyo wimbo sio zile utakuwa unapata, sio zile viewers utakuwa unapata. Inabidi wimbo zako ziweze kusikika, na ni lazima unapohitaji wimbo zisikike, lazima ujiunge na chama cha Freemason ili wimbo zako ziweze kutambulika. Ndugu wapenzi, tuzingatie hayo na tuepukane na maovu. Kwa hakika tujaletwa hapa duniani kusikiza muziki, bali tumeletwa hapa duniani kutenda mema, na mema haya ni ya muda, na kwa hakika tu umauti utakupata, na kwa hakika utazingatia hayo. Utatamani kutenda mema, lakini hauna nafasi tena. Muda huo utakuwa ushakwisha na ushakuishia kwa muziki, kwa maovu, kwa machafu tu. Kwa hakika utamalizia siku za mwisho kaburini, utaishi kwa sababu ya mateso, utaishi ukihangaika, ukisema ngelaiti ningejua, ama ngelaiti wale watu ambao wanaishi makaburini wangekuwa na uwezo wa kurudi kutueleza kule jinsi kulivyo, kule makaburini jinsi kulivyo. Kwa hakika sisi wote binadamu tungeweza kubadilisha, tungebadilisha nafsi zetu, tungeepukana na maovu na machafu, sisi wote tungekuwa tunamsabihi Mwenyezi Mungu peke yake. Ninashukuru sana ndugu wapenzi mnaonisikiza. Endeleeni kufuatilia mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa, na msisahau kusubscribe na kulike mawaidha yangu ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Ninashukuru sana ndugu wapenzi Waislamu kwa hayo machache. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.